Kikubwa zaidi, naomba niwapongeze sana Wanatanga kwa hii kazi kubwa ya usimamizi. Nakumbuka siku ya kwanza ninakuja hapa ni siku ambayo eneo hili lilikuwa ni msitu, ilikuwa bado kazi haijafanyika. Mmekuja kunionyesha eneo hili ikiwa siku ya kwanza na mkandarasi akiwa na mitambo yake anafanya mobilization kwa ajili ya ujenzi wa dampo hili. Lakini siku ile niliwaeleza kwamba dampo hili ni miongoni mwa madampo na miongoni mwa miradi mbalimbali ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameelekeza fedha nyingi sana kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Mradi huu wote kwa ujumla wake nchi nzima unagharimu shilingi bilioni 840, ambao tumewekeza mradi huu katika maeneo mbalimbali. Tumewekeza jiji la Tanga, jiji la Arusha, jiji la Mbeya, jiji la Dodoma, Mtwara Mikindani, Ujiji, Ilemela pamoja na Mwanza. Maeneo haya yote tumewekeza zaidi ya shilingi bilioni 840. Na mradi huu kazi yake unajenga mtandao wa barabara za lami, unafunga taa katika hizo barabara, tunajenga mifereji ya kusafirishia maji, tunanunua maroli na mitambo ya kusafirishia taka, na hali kadhalika tunatengeneza master plan ya maeneo hilo na swala zima la ujenzi wa madampo. Tulibakisha maeneo mawili, eneo la Tanga na jiji la Mwanza, ninyi muweze kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya madampo. Na nilipokuja hapa niliagiza nataka dampo hili likamilike ndani ya muda, lakini likamilike likiwa dampo bora sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taka zote ngumu zinahifadhiwa vizuri. Leo hii Wanatanga, naomba niwapongeze sana kwa dampo hili la kisasa sana. Katika madampo niliyoyatembelea, na ninyi mlikuwa wa mwisho, mmefanya kazi nzuri ya kuiga mazuri na kuacha mapungufu yale yaliyotokea katika madampo mengine. Ninyi mmetengeneza dampo la kisasa, dampo zuri sana. Na kazi hii naomba niwapongeze timu yangu ya TARURA makao makuu ikisimamia miradi hii nchi nzima, wanafanya kazi nzuri. Lakini wapongeze jiji la Tanga, mkurugenzi. Mkurugenzi wa jiji la Tanga, umekuwa mkurugenzi kioo kwa wenzako. Siku zote huwa anasema mimi mtu anayefanya vizuri lazima nimsifu kwa kazi. Mkurugenzi wa jiji la Tanga na timu yako mmeonyesha umahiri katika utendaji wa kazi. Na hili DC na mkuu wako wa mkoa niwapongeze. Mmekuwa viongozi wa kusimamia miradi ya maendeleo. Timu yenu, ninaamini mafanikio haya ni matunda mazuri ya kuu ya mkoa, matunda mazuri ya kuu ya wilaya, mkishirikiana na watendaji wa jiji la Tanga tumepata mafanikio haya. Na naomba niwaambie, katika majiji ambayo kazi yao yanafanya vizuri kiutendaji, Tanga mnafanya vizuri sana. Naomba niwaambie, ukienda jiji la Tanga, ukitembelea barabara zote zimetengenezwa vizuri kwa fedha ambazo ofisi yangu inashughulikia kujenga hospitali za wilaya na vituo vya afya. Jiji la Tanga mmefanya the best. Seme, nimefarijika sana na ujenzi. Dampo lenu mmejenga dampo la kisasa sana. Mimi leo hii ndio maana siku sita kuanza kufungua pale. Kikubwa zaidi sasa, nendeni muhakikishe dampo hili linasimamiwa vizuri. Jambo la kwanza, hatuhitaji watu waje kufanya uharibifu wa aina yote ya miundombinu katika ile kujengwa hapa. Hatuhitaji watu wanatoka na viroba vyao kuja kuokota kokoto hapa waende wakauze. Hatutarajii jambo hilo. Na hapa mnaona hizi kokoto zimemwagwa kwa ajili ya kulinda hili dampo. Hatutaki watu waje kukata lile plastiki lile ambayo kazi yake ni kuzuia taka sumu ambazo ziingie katika utaratibu maalum, uende katika kisima maalum. Hatutaki watu waje kukata ile membrane. Hatuhitaji. Lazima dampo hili tulilinde. Na dampo hili ni uchumi. Tumetumia shilingi bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa dampo hili. Kwa nini tumeleta hapa Tanga? Ni kwa ajili ya mapenzi Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameamua katika serikali yake ya awamu ya 5 kuwa serikali ya mfano kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Imebakia deni kwenu kwa watu wa Tanga. Je, mnafahamu maana ya hisani? Hivi kwa nini Mheshimiwa Rais amepambana kufa na kupona Mpaka bomba la mafuta kutoka Ohima kule linakuja mpaka Chongoleani hapa Tanga. Kwa nini asingeacha jambo hilo? Je, watu wa Tanga mnajua maana ya hisani? Mradi ule unaokuja hapa athari yake kiuchumi ni nini? Kila mtu hapa atashughulika na swala zima la uchumi. Mama nitilie watafanya biashara, vijana watafanya biashara, watu wa bodaboda watawasafirisha watu kwenda katika mradi. Kila eneo linaenda kujenga uchumi wa maeneo yetu. Katika watu waliopendelewa zaidi, ninyi Wanatanga, Dr. John Pombe Magufuli amewapendelea sana.